Mafuta Card. Jaza mafuta, lipa baadaye.
Kinachotutesa mara nyingi, gharama ziko juu sana. Wakati huo unachoendelea kukifanya, hujajua unapambana na mtoto wa design gani,
Kwa maana ya jinsia.
kwa maana ya jinsia. Je, ni jinsia gani? Maana mimi mwenyewe nilikuwa kila nikimwangalia sipati jibu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa linanitesa sana na kunifanya nishindwe hata kumwachia mtu. Siwezi kumwachia mtu, maana nahisi atamkagua mwanangu.
Ni maisha ya majeraha makubwa moyoni aliyoyachagua kuishi Bi Mina, kutoka kuwa shangazi hadi leo kuitwa mama mlezi wa binti aliyezaliwa na jinsi tata.
Hata shughuli zangu za ujasiriamali nyingi zilibidi zisimame ili niwe mlezi kamili. Kwa changamoto hii inarudisha nyuma malengo, kufikiri.
Mama mzazi wa mtoto huyu alimkataa na kumtelekeza akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 6 pekee, akidai kuwa kwa mujibu wa mila zao ni laana kupata mtoto wa jinsi tata. Hivyo akafanya uamuzi wa kumrudisha mtoto huyu kwa baba yake mzazi aliyekuwa akiishi Dar es Salaam wakati huo.
Mwaka mmoja na miezi hiyo akamtuma kwenye gari. Akasema bwana, mimi ninashindwa kuwa na mtoto, mtoto ni changamoto, maana mpaka dakika hii sijajua kwamba akiumwa ghafla mimi nitampeleka wapi. Kaka akamwambia basi njoo na mtoto. Akamwambia mimi siwezi kuja huko kwa sababu sisi kwetu kwanza hata familia yangu inasema hii kwetu haijawahi kutokea mtoto wa maajabu wa design hii, ni laana. Kwa hiyo siwezi, we kama vipi? Ngoja nikutumie mtoto wako. Kitu ambacho kilikuwa kigumu eh? Lakini nikamwambia kaka aliponishirikisha, nikamwambia we mwambie sawa, hamna mama anayeweza kufanya hivyo. Lakini alimtuma, kaenda Ubungo, kapewa konda kwenye basi.
Alimtuma kwenye basi, alimkabidhi konda mtoto wa umri wa mwaka mmoja na miezi 6.
Mkabidhi konda na miezi 6. Kamchukua mtoto yule. Kwa hiyo rasmi nikawa nalea binti yule, maana nisingeweza kumwacha pia na baba yake. Kumbuka kameshaitwa kakike.
Sasa mtoto amefikisha umri wa miaka 11 na kitu pekee anachokishukuru kutoka kwa mama yake mzazi ni kuwa hakumuua kama ambavyo wanavyouawa kwa siri makumi ya watoto wanaozaliwa na ulemavu katika via vya uzazi kama alivyo yeye. Pina siyo jina lake halisi, hakuzaliwa na jinsi yoyote, lakini wauguzi walimtambulisha duniani kama mtoto wa kike na kuishi hivyo kwa miaka 11 sasa.
Kwa nini mlimuita wa kike?
Kumbuka kwamba tulipewa, kaambiwa hongera sana umejifungua mtoto wa kike. Kwani anayetoa jibu la jinsia ya mtoto huwa ni nani? Sio ukaguzi unaofanyika pale hospitali baada ya mama kujifungua. Nilihisi kama ni jukumu lao kutoa lile jibu la ke ama me. Lakini hata wakati wa kufuatilia sikukata tamaa kwamba si wa kike. Nilikuwa nafuatilia na mpaka sasa hivi naamini kwamba Mungu anaweza akafanya.
Mlezi wa Pina bado yungali njia panda, asijue uelekeo sahihi wa jinsia ya mtoto huyu anayekaribia rika balehe.
Kadri anavyokuwa hanionyeshi ushirikiano wa ni wa kike ama ni wa kiume, ila anapenda sana kucheza mpira. Yaani michezo yake ya nguvu nguvu, anapenda sana kucheza mpira. Kampani yake, ukimwangalia kampani yake nyingi sana ni hawa watoto wa kiume hivyo yani. Kwa hiyo kumpatia jibu sahihi mpaka dakika hii kwamba ni mtoto wa design gani sijui. Kadri anavyokuwa unamuona kwamba kabisa kwamba kuna kaunyonge fulani, na hisi anatamani kujitambua kwamba yeye ni mtu wa design gani.
Amechoka kuvaa sketi.
Yote yanawezekana, huwezi jua, kwa sababu si tofauti njia ya uzazi tu, ni kwamba hata hizi coach za maumbile yake kuna vitu vigumu. Kwa hiyo inawezekana pia zikawa hatujajua ni zipi zitabalance kwake. Kwa hiyo kwamba mimi kama mama napitia changamoto ngumu.
Wewe ulitamani awe wa jinsia gani?
Siwezi kumchagulia mtoto genda, ila nimemfanya awe wa kike kufuatana na maumbile yake na jibu la jinsia yake aliyokwisha kupewa before mimi kukabidhi. Amezaliwa yuko hivyo, na hatutegemei kwamba kesho ataitwa mama ama baba, haipo. Yaani nishaanza kujikubaliaga hivyo. Imenitesa sana, imenichukua muda kukubali kwamba ndivyo alivyo, na sitaki kuendelea kukubali kama ndivyo alivyo, ila nikimuita mlemavu, je, ni mlemavu wa nini? Wakati hospitali wananihakikishia kwamba inabidi afanyiwe operation awe wa kike. Nikapewa nafasi ya kwamba nikapime, nikaonana na mkemia mkuu. Tangia nimepangiwa huyo mtoto akiwa na miaka 7, mpaka leo hamna jibu ambalo nimelipata juu ya hilo. Kwa hiyo niko naye navizia, nasubiria akifikia hiyo stage labda ndio ya ukuaji. Akiwa ni mdada, basi pale itakapohitajika kuonyesha njia ya dada, basi jibu litapatikana. Ila kwa upande wa huduma za afya ni changamoto sana, kwa sababu laiti tungekuwa tumepata ushirikiano tangu kalivyozaliwa, tukaambiwa labda tukashirikishwa kwamba hizi hali huwa zipo, nikaweka akili yangu kwamba zipo, nisingetumia nguvu nyingi sana wakati wa kupambana kujua shida ya mwanangu.
Ingawa hakuna takwimu rasmi kuhusu idadi kamili ya watu wenye jinsi tata, lakini Umoja wa Mataifa uliwahi kukadiria kuwa kati ya asilimia 0.05 hadi 1.7 ya watu duniani kote wamezaliwa na jinsi tata. Kwa mujibu wa tafiti ndogo iliyochapishwa na shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Voice of Humanity, ni kuwa hadi kufikia Aprili 30 mwaka 2021, jumla ya watu 37 nchini Tanzania walijitambulisha kuwa na ulemavu katika via vya uzazi. Lakini idadi hii haikuonekana katika matokeo ya sensa ya watu na makazi yaliyotangazwa na serikali ya nchi hiyo mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2022.
Kati ya watu milioni 61 741 laki 741 120 wanawake oye! Idadi yetu wanawake ni milioni 31 laki 6 milioni 31 laki 6 na 87 990, sawa na asilimia 51. Idadi ya wanaume wetu Tanzania, simba wetu Tanzania ni milioni 30 53,130, sawa na asilimia 49 ya watu wote.
Mlikuwa na nafasi ya kutambulika kwenye sensa iliyopita, hamkushiriki kwa lugha nyingine.
Tuliwahi kufanya juhudi hii, naizungumza ilikuwa mwaka 2020. Tulijaribu kufanya juhudi za kuulizia hata ofisi za sensa, tenda hapa Dar es Salaam, tukajaribu kuuliza kwamba kwenye sensa walishawahi kutambua jambo kama hili. Kuna tukutana na kiongozi mmoja, yeye alisema ni mzoefu, alishafanya kazi karibia miaka kama 20, alikuwa karibia kustaafu miaka 20 au 30 hivi. Anasema hakuwahi kuona jambo kama hili. Sasa watu wa sensa wao ni ngumu kulichukua kama lilivyo, at least lianzie bungeni, sheria ipitishwe, itamke kwamba baada ya mwanamke na mwanaume kuna watu wanapitia hali hii. Sasa tunaita jinsia tata. Serikali inafanya kazi na hivi, hata kama kuna tatizo lazima kuwe na taarifa sahihi, kuwe na labda research ambazo kujua jambo fulani. Hivyo nilivyojaribu kuongea na watu wakaniambia takwimu za watu kiuhalisia hakuna takwimu. Wale wa makalani wale wa sensa wengi walikuwa waoga, na wengi walikuwa wanafanya kazi kwa vitu ambavyo yaani cha ziada wao. Kwa hiyo mtu labda aliingiwa na uoga, lakini vile vile kile kitu labda kilimshangaza, maana tunakutana nacho mara ya kwanza. Lakini uhalisia watu kama hao wapo na wanaishi maisha ya kujificha ficha.
Kwa sababu ya nini? Unyanyapaa kubwa ambao upo kwenye jamii.
Kwa barani Afrika ni mataifa ya Uganda na Afrika Kusini pekee ndiyo angalau yameweza kuwatambua watu wa kundi hili la tatu kwa jinsi zao. Lakini hata hivyo utambuzi huo bado haupo kisheria. Tanzania, kama yalivyo mataifa mengine ya Afrika, bado imefunga vioo kwenye ajenda hii. Lakini watu wake wapo huru kuwapokea mtaani watu wa jinsi tata licha ya kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu aina hii ya ulemavu.
Kwa jamii sasa hivi naona watu wanaona wakisikia neno kama hilo wanaofanya kama wanawatenga, lakini kiuhalisia zaidi hilo ni jambo kabisa kwenye, kwa sababu ni Mungu ndo aliopanga. Hakuna mtu aliyofanya hilo kwamba labda mimi nataka hivi nataka hivi. Hii imetokea hivyo kwa sababu sisi kama jamii inabidi tuwakubali hao watu na tuishi nao kama watu wengine.
Ukimkuta jamii ambayo inawatenga watu wenye jinsia mbili, sio sahihi, sio sahihi kwa sababu ni sawasawa na kama albino ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kumtenga, ni binadamu. Kwa hiyo hata na yeye pia ni binadamu vile vile. Kwa hiyo lazima tu tampa kumfariji tu kwamba ni bwana, ni kawaida tu, maisha yaendelee.
Hawezi kumsema kwa sababu yeye kashaumbwa hivyo, ndo jinsi alivyo, basi atabidi uwe naye tu hivyo hivyo. Haina jinsi, utafanyaje sasa? Hapana, hao ni watu watakiwa kunyanyapaliwa. Au mimi ninavyosema kama mtu ana rafiki yake ana jinsia mbili, amejua ana jinsia mbili, yeye aende naye, aendelee kuwa naye tu hivyo hivyo kama alivyokuwa naye mwanzo, anavyo asimnyanyapae wala nini. Hayo ni mambo tu.
Kutambulika walau kisera kwa watu wa kundi hili ni mchakato unaopambaniwa na wachache. Tulipouliza watunga sera wenyewe hawakuwa tayari kutoa ufafanuzi wa mipango yoyote iliyopo hadi pale itakapothibitishwa rasmi kisheria uwepo wa kundi hili la tatu katika jinsi, mchakato ambao huenda ukachukua muda zaidi, na hii ni kutokana na utata uliopo katika aina hii ya ulemavu.
Ninavyokuambia sasa hizi kuna aina zaidi ya 60. Yaani ukutana na watu wa jinsia tata 10. Ukimsikiliza wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 10, kila mtu anazungumzia aina yake ya changamoto. Yaani jinsi alivyo, muonekano wake, viungo vyake vilipo havifanani na mtu mwingine. Ziko kama aina 60. Kwa hiyo wanajipanga 1 mpaka 60. Iko hakifahamiki.
Utata huu ukanifanya nimtafute Daktari Katanta Simwanza ambaye ni mshauri mwandamizi wa jinsia, afya na makundi maalum. Na hii ni kutaka kujua sababu haswa za kitaalam hadi mtu kuzaliwa na jinsi tata.
Mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa na vinasaba vya aina kubwa mbili. Kuna vinasaba vinavyomtambulisha kuwa kama ni wa kike, kuna vinasaba ambavyo vinamtambulisha kuwa kama ni wa kiume. Sasa kutokea hapo ndipo tunasema kwamba huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume. Na vinasaba hivi kimoja kinachangiwa na baba na kingine kinachangiwa na mama. Sasa vinapokamilika katika ukamiliki wake pale ndio tunasema kwamba sasa huyu mtu ndo anakuwa amekwenda amefanya nini? Amekamilika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine tumeona katika maisha yetu ya kila siku, kwanza tutambue mwanadamu anapozaliwa, ili tuweze kumtambua jinsia yake, tuna vitu vikubwa vitatu ambavyo tunaviangalia. Aina ya kwanza ambayo watu wanaitumia ni kuangalia via vyake vya uzazi. Ana via vya uzazi vya aina gani, vile vinavyoonekana kwa macho. Kwa ndio maana tunashangaa mtoto akizaliwa anasema, tumepata mtoto wa kike, tumepata mtoto wa kiume, na kutokea hapo tunaanza kumpa majukumu, tumepata mama, tumepata baba. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ya kutambua jinsi ya mtu ni kwa kuangalia mifumo wa ufanyaji kazi wake wa mwili, na mifumo wa ufanyaji kazi wake wa mwili huongozwa na homoni, kemikali ambazo zinazalishwa ndani ya mwili. Kwa kuna kemikali za kiume na kuna kemikali za nini? Za kike, au kwa lugha nyingine tunatumia ni hormones ambazo mtu anakuwa nazo. Yaani nikiletewa tu kemikali ingali ukiwa mbali kule zimechanganywa kemikali kadhaa, nina uwezo kitaalamu au wataalamu wana uwezo wa kusema kwamba katika sample hizi zilizoletwa wa kike ni kadhaa na wa kiume ni kadhaa. Namna ya tatu ni vinasaba, genetics makeup. Namna tulivyotengenezwa, wanaume wana vinasaba vyao na wanawake wana vinasaba vyao. Wanaume ni XY, wanawake ni X, X. Kwa hiyo ili mtoto wa kike apatikane atapokea vinasaba vya X kutoka kwa mama na vinasaba vya X kutoka kwa baba. Na ili mtoto wa kiume aweze kutokea au aidha kutoka kwa baba au kwa mama, yani mmojawapo akichangia vile vinasaba. Lakini inapotokea kwamba amekuwa wa Kike wa kiume, maana yake amepokea kinasaba kimoja kikiwa ni Y na kingine kikiwa ni X, na mwisho wake combination yake ndio inapelekea tunapata mtoto huyu wa kiume. Sasa katika uundwaji tunaita embryology, wakati mwingine kunatokea changamoto, unakuta mtoto huyu kwa kuangalia unamkuta kwamba ana via vyote viwili vya uzazi. Kwa hiyo ndio hapo hiyo lugha ya jinsia tata inapoanzia. Sasa anapokuwa na via vyote viwili vya uzazi, kitaalam inabidi sasa kwa sababu watu wako nje wanasubiri wa mtoto wampe jina, lakini amezaliwa nje ana via viwili vya uzazi vyote vya kike na vya kiume. Nini ambacho kinapaswa kufanyika? Mara moja inatakiwa wataalamu wa ustawi wa jamii, social welfare officers, wakishirikiana na madaktari kukubaliana na kuchukua vipimo kwenda kuangalia, ingawaje huyu mtoto amezaliwa na jinsia mbili, kuna uwezekana mmojawapo ndio ikawa ambayo anastahili kuwa nayo na nyingine tu imetokea pale. Kwa hiyo watachukua, watafanya kipimo, wataangalia na kipimo kabisa kinachoonyesha kwamba jinsi ya mtoto huyu ni ipi kwa kuangalia vinasaba. Kwa hiyo wakishaangalia vile vinasaba, baada ya hapo ndio hatua zingine zinaweza zikachukuliwa. Lakini namna nyingine ya jinsia tata ni ile sasa unakuta zile vinasaba, si ndio? Wenyewe kwa wenyewe mle ndani vimechanganyikana. Badala ya kuwa viwili vimekuwa vitatu. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kukuta mtu huyu sasa anazaliwa mtu mwingine kabisa, sio kama watu wengine, kwa sababu kawaida vinatakiwa viwe viwili. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida tunaita ni congenital, ni kasoro ya kimaumbile ambayo imetokea wakati wa mabadiliko yake ya wakati akikua, akitengenezwa.
Ingawa mamlaka za serikali na bunge nchini Tanzania hazionyeshi kuwa tayari kwa mjadala huu kwa sasa, lakini familia zilizokumbwa na kadhia hii zinaendelea kupaza sauti ili kuwaokoa watoto wao dhidi ya vitendo vya unyanyapaa katika jamii.
Natamani sana hii partition ya watoto au watu wapitiao changamoto kama hii ya mwanangu watambulike kisheria tangu siku moja ya kuzaliwa, kabla hawajaja mikononi kwetu watoto watambulike tangia kwenye vituo vya afya wanapozaliwa kwamba amezaliwa mtoto mwenye gender ya design hii. Hiyo natamani sana serikali wawatambue kwamba kuna watu wa design hiyo. Nawaza kwa mimi, kwa mtoto wangu mimi, kadri anavyokuwa, je, atakapofikia ule umri wa kuonekana nje katika jamii na akiwa hajajulikana ni mtoto wa jinsia gani, ni jinsi gani atapewa majina ya ajabu huko nje. Kunyanyapaliwa kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kuwepo. Huenda akaitwa jike dume, huenda ukasikia ni wale watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, yani lolote anaweza akapewa. Kwa hiyo niombe, yani ninapotamani wajulikane ni ili kuepusha vitu vingi kama hivyo.
Matamanio ya Bi Mina ni kuja kumwona kijana wake siku moja akisimama imara na kutetea haki za watu wa kundi hili wanaohesabika kuwa ni watu wa kundi la wachache ambao serikali imewapa kisogo.
Yani kila siku ananiambia anatamani kuwa mwalimu, lakini binafsi mimi kama mama siwezi kuisetu akili yake ikafanana na yangu, lakini kwa hali ambayo anapitia, kwa hali ambayo nimepita naye na hapa nilipo, nitamani siku moja tu labda angesoma sheria.
Sheria kwa ajili ya nini?
Angejua haki yake, na hata wale ambao wanapita magumu na changamoto kama anaopita yeye, huenda angekuwa mtetezi wake, mtetezi wao kesho.
Mafuta Card. Jaza mafuta, lipa baadaye.